Bongo Trendy TV.
And yes, of course, Guess What 2022 ndo tushaingia, tunazidi kukata mawimbi na kama ingekuwa bahari basi mimi ningekuwa na uza wako, au sio? Katika hili leo niko na interview na Kimbembe Zeno, ametuchekesha kwa muda mrefu, na mwaka huu umeingia na jambo gani na tunapiga story gani? Guess What, endelea kustay hapa hapa. Kimbembe, how are you?
Nah, mimi niko poa, sijui wewe ndugu yangu.
Good.
I'm good.
How was this years?
It's fine. Yeah, it's fine.
Tell me what is your plan about your life, eh?
I have a lot of planning, lakini siwezi kuzizungumzia kwa upande mmoja mmoja.
Kwa nini tumeweka lakini kwanza chape Uingereza kwanza hapa tupige mwingi.
I try to use the mother tongue language in order to emphasize, kwa sababu mashabiki zangu wengi ni Waswahili. Kwa hiyo nikiongea sana ung'eng'e nitakuwa natoa kwenye reli. Kwa acha tutumie mother tongue.
Sawa, hebu tuambie mwaka 2022 ndo ushaingia. Plani zako, kuna shabiki anatamani kujua plani zako. Pengine akizisikiliza zinaweza zikamuinspire kwa namna moja ama namna nyingine. Hebu tuambie plani zako tatu kubwa ambazo umejiwekea.
Kwa upande wangu najuaga plan waga ni confidential, lakini labda kikubwa tu ambacho naweza nikawaambia mashabiki zangu kwamba kwa sababu mwaka jana nilikuja na kitu kinaitwa Mama Kimbo na nikapokelewa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mwaka huu plan yangu inshallah, hapa napo majaliwa na mipango yangu ya vitu ambavyo naenda kuvipanga, nifanye kitu kingine kikubwa kutoka pale nilipokuwa ili nizidi kusogea. Kwa hiyo ni plani ambazo naziwaza, ikiwezekana isiwe project moja, ziwe mbili tatu na kuendelea.
Sawa. Tukiangalia Mama Kimbo tunamwona Kimbembe ambapo amezaliwa, pengine ulifanya nyuma kwa comedian lakini pia hata maigizo, lakini hatukufahamu kwenye Mama Kimbo. Alhamdulillah tumeweza kukujua. Hebu tuambie Mama Kimbo kwako ina maana gani? Saluni ya Mama Kimbo ile series nzima kwako wewe ina maana gani?
Mama Kimbo kwangu mimi ni ufunguo. Ufunguo naweza nikasema wa katika sanaa. Kwa sababu sio kwamba sikuwahi kufanya, nimefanya project ilikuwa inaitwa Mwantumu, nimefanya na Joti, of course nikafanya project zingine. Kabla ya hapo nishafanya series ambazo zilikuwa zinaruka kituo cha ITV before, yani kipindi ambacho ndo naanza kukua. Kwa hiyo lakini hazikwenda viral, ila Mama Kimbo imekuja kunitambulisha na kwenda viral zaidi. Kwa hiyo ni project naweza nikasema project mama kwa upande wangu ndo ufunguo wangu katika sanaa. Haijajalisha kwamba nilikuwa na kina nani, kwa sababu Mama Kimbo kama Mama Kimbo ni project ambayo tumefanya watu ambao hatukuwa na big names, lakini tumeweza kuisimamia show na show ikaenda. Kwa hiyo tofauti na kazi zingine ambazo nimeshawahi kufanya na watu ambao tayari walikuwa tayari wana majina, lakini sikunyanyuka katika engo hiyo. Kwa hiyo ni project ambayo imeniaminisha kwamba mtu yoyote, msanii yoyote, ukiwa na kitu kizuri, haijalishi una jina kubwa au dogo kiasi gani, basi inaweza likaenda. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtu wa kuamini sana katika story. Project ya Mama Kimbo imeniaminisha kwamba story ndo kila kitu katika kazi zetu hizi za sanaa.
Kuna namna moja kwenye maisha ukipitia huwaga inauma sana, na huwaga vijana wengi wanashindwa kuvumilia. Ikitokea kuna sehemu labda unashindanishwa na mtu fulani kwenye tuzo, alafu ikitokea haujachukua, kwa binadamu huwaga tunaumia. Hii kwako isha ku happen.
Kiubinadamu hali hiyo ipo, lakini pia lazima ujiangalie challenge ambazo zilikuwepo katika tuzo, lazima ugundue. Lakini kingine pia unabidi ujitathmini, before nilikuwa wapi na sasa hivi niko wapi. Mwanzo sikuwahi kuingia katika tuzo wala kupanga katika category yoyote, lakini mwaka huu mimi nimenyanyuka kama Kimbembe na bado haikutoshea, nikaekwa kama comedian bora wa 5 katika Tanzania. Sijui unanielewa? Comedian wako wengi sana katika nchi yetu, lakini kuingia tu tano bora mimi kwangu ni mafanikio, kwa sababu nimeshine mwaka huu na bado tena nikaingia katika category sio tu za Dar es Salaam, za Tanzania nzima ambazo zimetambulisha kitaifa na hata nje ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu. Na hasa ukizingatia sio kwamba tu nimekuwa labda comedian ya tano bora kwamba nimeshindanishwa tu na comedian wapya, hapana, nimeshindanishwa na malejendari baadhi walikuwemo mule. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba yes, ni kitu kikubwa ambacho nimefanya ndani ya mwaka 2021 mpaka imeweza kunisogeza na kunifanya kwamba niwe competitive kwa comedian wakubwa ambao nimeweza kuwakuta.
Sawa. Mshindi wa ile tuzo ambayo wewe ulikuwa nominated, unafikiri anastahili kwa asilimia ngapi kuipata?
Kula ndo zimeamua. Kwa hiyo kwa upande wa asilimia siwezi kusema, lakini kula naamini ndo zimeamua. Kula ndo zimeamua, zimeona kwamba sasa hivi fulani ndo anatakiwa awe mshindi. Kwa hiyo kula zake nahisi ndo zimemfanya yeye achukue ushindi.
Sema imekufundisha kitu kimtindo hivi, eh?
Kipi?
Labda kuwa vizuri na mashabiki, labda kuwa nao karibu.
Ya sana imenifundisha, hata mimi pia huwa nafanya hivyo, niko karibu na mashabiki zangu. Nadhani ni kitu kikubwa sana kimenifundisha.
Sawa. Sema comedian imekuwa gumzo sasa hivi. Tumekuwa tunatupiana sana maneno, muda mwingine kujisifia, Kwamba me have a money, lakini mwingine anakuja kwamba uchekeshaji sio mpaka uvae nguo za kike. Wanatuona kasoro wachekeshaji. Kwako wewe tuseme kwamba tunapoelekea comedian itakuwa na mabifu kama ya mziki.
Naiona hiyo, naiona, lakini kikubwa ninachoona, ukijiona wewe umekuwa muongeaji sana, basi wewe sio mfanyaji wa kazi. Kazi acha iongee. Yaani mimi sidhani kama naamini katika maneno kwamba tupiane maneno, wewe sijui hivi, wewe vile. Tutulie tupige kazi. Yaani sisi ni wafanyaji kazi, sisi ni watendaji, waamuaji ni mtaani. Umeona, mtaa ndo unaamua nani wanamuelewa, nani wanampenda, nani hawamuelewi. Kwa hiyo haina haja. Cha msingi pigana katika engo yako, tafuta riziki zako. Majibizano sijui wewe comedian hawa sijui hivi hawa hivi, mimi sidhani kama zina mata kwangu. Mimi naangalia tu ni focus vipi mwaka huu umeibadilika, nibadilike vipi tena nifanye kitu gani kingine. Hicho ndo ambacho nakiamini mimi, na sio maneno. Maneno haleti nguvu sana sana tu yanazofisha. Kwa sababu hata ukiangalia sawa, unaongea shit. Je, wananchi wanakupokeaje? Kwa mfano mimi sasa hivi naanza kuongea, oh sijui hivi na hivi comedian, sijui hivi na hivi, naanza kulopoka. Kwanza najijengea kitu kibaya kwa comedian wenzangu, haipendezi. Kwa sababu dharau sidhani kama imewahi kumfikisha mtu sehemu. Dharau ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tu mimi naheshimu kila mmoja katika engo yake, kila mtu apambane katika engo yake. Wote tunapigania ugali tu. Kwa hiyo kila mtu upigane ugali wako bila kumkwaza mwingine. Nadhani itakuwa njia sahihi sana.
Uliposikia labda kuna comedian anaongea shit, anajisifu na kujitapa, kwako wewe taswira gani ambayo ulikuwa umeiona kama jamaa anazingua hivi?
Nilidharau. Nilidharau nikaona ni utoto. Of course ni utoto ambao hauna maana. Mtu ukiwa na akili zako timamu, ukishajijua kwamba mimi niko katika position fulani, haina haja ya kuvimba kwamba mimi niko fulani. Yaani mimi sasa hivi hapa nianze kusema kasa, mimi hapa mimi fulani mimi. Yaani kwamba sijiamini katika position niliyopo. Umenielewa? Yaani siwezi kujitamba kwamba mimi fulani mimi. Yaani wewe kama unajiamini wewe ni fulani, tulia, watu watakwambia tu wewe ni fulani. Sio mpaka niongee yani kwamba ile mimi fulani, hapana. Havilazimishi, vinakuja tu vyenyewe babu, vina flow. Haina haja ya kutumia nguvu nyingi.
Waga tumeaminishwa hivi, ili uweze kuwa brand lazima uonekane una pesa ama uweze kuzungumzia pesa ambazo unazo. Tumeona hata kwa wasanii wakubwa Marekani kufanya hivyo. Unaamini kwamba kusema kwamba mimi nina pesa na kujiproud ni miongoni mwa sehemu ya kusimamisha brand yako?
Hapana, siamini hiyo kwa sababu mafanikio waga ni kitu chako binafsi. Kwa sababu leo hii mimi ninapofanya show off za mafanikio yangu, huwezi jua mtu anapoingia Instagram kuna mwingine labda anatafuta hata 100 ya mkate au vitumbua, aende akanunue vitumbua viwili. Sasa leo hii mimi ninapoanza kumtambia kwamba I have this, this and that, kwamba mtu anaweza akakuwekea hata ile wanasema asadi. Kwa sisi Waislamu huwa tunaamini kwamba vitu vyako sasa hivyo unatakiwa uvifiche zaidi katika upande wako wa riziki, inabidi uheshimu sana na ufiche. Kwa upande wangu mimi naamini. Kwa hiyo sidhani kama nikimtangazia mtu itanijenga. Sana sana tu naona kama vile nitakuwa tu najiwekea mwenyewe vijicho kwa watu au natengeneza asadi, kitu ambacho sio kizuri kwa imani yangu.
Sawa. Tumemaliza hilo kuhusu wachekeshaji. Sema comedian sasa hivi inakuwa kubwa sana, watu wana invest. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kimemiss kwenye comedian ili iweze kuwa kubwa zaidi hapa ambapo leo tulipo?
Of course comedian inazidi kuwa kubwa, watu wana invest, lakini kitu ambacho kina misi na hisi tunahitaji ubunifu zaidi. Tunahitaji kubuni zaidi. Sio kwamba fulani alikuja na kitu fulani basi tustiki tu hapo hapo. Kila anayekuja bwana hapa hapa. Kila anayekuja anaona pale ndio pa kuangukia. Mimi nadhani tunatakiwa tuwe creative, kila mtu ajue kupambana, bwana mimi natakiwa nichekeshe katika engo gani? Au mwaka jana nilifanya hiki, mwaka huu nifanye nini? Yaani jaribu kuiumiza akili yako kujua kwamba kitu gani ambacho kingine cha niongeza kinafaa kije, kitu gani cha niongeza ambacho natakiwa nikifanye. Mimi nadhani ni hicho tu, lakini tukiamua kustiki tu katika engo fulani, sasa hivi mimi na baada ya miaka miwili mitatu nimestiki tu katika hiki hiki, mwisho wa siku nadhani kama vile unakuwa na upungufu fulani hivi katika issue ya mapambano kwa ujumla.
Kulikuwa kuna complaint ilitokea miezi kadhaa mwaka jana uliopita nyuma kwamba comedian sio mpaka uvae nguo za kike, lakini nikajiuliza kuna ma legend nyuma alivaa nguo za kike na ambao pengine walio inspire nyinyi kufanya poa. Do you believe kwamba nguo za kike hazisaidii kwenye kumchekesha mtu?
Of course kama ulivyosema kwamba kuna watu ambao walifanya ambao labda anaweza nikasema wametuinspire mpaka na sisi tukaingia huku. Kwa nini sasa? Kwa sababu mimi naamini kila kizazi kina lugha yake. Kama unaweza ukanielewa katika engo hiyo kwamba leo hii kulikuwa labda na let's say mjomba wangu pale labda nani Senga, mjomba Senga alikuwa na kitu chake unique.
Na watu walimpokea katika uuniki wake huo huo. Umeona? Wakina Mtanga, wakina Bambo, umeona? Hao wote ni wajomba ambao tulikuwa tunaangalia na walipokelewa katika engo zao, umeona? Leo hii mimi niseme nakuja mimi leo hii nitake kupita katika njia zake, siwezi kufika kule ninapopataka. Kwa hiyo lazima uumize kichwa, ujue jinsi gani na mimi niingie nisimame katika engo yangu. Na ndio kitu ambacho mimi nakiamini sana katika sanaa yangu. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba kwa sababu fulani haifai fulani na mimi nikija nikae pale pale, nikae pale pale, nikae pale pale. Naona kwa upande wangu mimi naona haipo poa sana.
So ubunifu unahitajika, si ndio hivyo?
Sana, ubunifu unahitajika sana sana sana. Ubunifu ndio pesa yenyewe.
Ukisikia story mwanaume mwenzako anakuambia kwamba Kimbembe wewe uniwezi kwa sababu tu una jina, lakini kwenye masuala fulani uniwezi kabisa. Wako unamdefine vipi huyo mwana?
Mimi wanadharau tu. Kwa sababu uwezo wa mtu unaonekana katika talent yake. Kwa hiyo mimi mtu hata akiniambia wewe mimi uniwezi sijui nini, nachukulia poa. Haviniumizi kichwa, mimi nawaza zaidi katika kazi.
Wanasemaga kuna utamaduni wa Kiafrika mara nyingi. Tuna imani ni imani za upande fulani hivi. Ili uweze kutoboa tulikuwa tunaaminisha hivyo zamani. Nakumbuka kuna msanii mmoja alishakufanyaga interview akasema kwamba mwenyewe pia alishakwambia ili utoboe lazima ufanye kitu fulani, na kuna watu wanaviamini. Kimbembe vipi? Tushaye kufanya ili tufike mbali zaidi, ama hizi stories kukutana nazo kuna siku labda pengine ukataka kuziamini mpaka kufika hatua hiyo?
Na of course stories zipo, watu huenda wakawa wanafanya, lakini mimi siamini kama unaweza ukamshawishi kila Mtanzania labda akakukubali Kimbembe eti kwa sababu ya kumetumia tunguli. Maisha hayo hamna, usijidanganye hata siku moja. Kipaji huwa kwanza. Yaani kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ndio kitamshawishi mtu, na wala sio kusema eti labda uende ukaroge ukafanye nini. Yaani sasa tu utajisumbua. Kwa sababu watu wanaona kipaji chako kile. Huwezi kumshawishi mtu kama huna kipaji. Huwezi kumshawishi mtu hata siku moja. Yaani tusijidanganye. Kipaji chako ndio kitakachokutetea. Hicho tu mimi ndio naamini.
Kwenye saluni mwetu tumeupiga mwingi, tumevunja sana nazi, tumewanuia watu mambo mabaya wengi sana, labda kikawaida kawaida, labda Kimbembe anazo hizo imani.
Sijawahi kuwa nazo na mpaka mtu namuona, kwa sababu kuna mtu nishai kumsikia anaongelea hizo shit. Mimi namchukulia wewe mwenda azimu kaluka na akili. Pambana katika kazi yako. Wewe kwa nini unaamini ushirikina? Basi unaufanya. Aidha unajaribu kumfanyia yule mtu afu unaona havimfiki, kwa hiyo unamuita yeye mchawi. Lakini kama umpambanie huyo mtu kuna nini unamuitaje mchawi? Mchawi amekufanya nini? Kitu gani? Wewe unaamini uchawi? Wewe unamwamini Mungu. Kama Mkristo amini katika engo yako ya Ukristo, kama Muislamu amini katika engo yako ya Uislamu. Basi lakini sio kusema oh sijui wachawi sijui nini. Ujiamini, pambana katika kazi. Uchawi sio kazi bwana. Kama ingekuwa hivyo basi wachawi wangekuwa wanafanya maendeleo makubwa kama kweli uchawi una maana. Kwa tunaona watu ambao wanahangaika kila siku, labda let's say wasomi wanapambana katika usomi wao, wanafanya biashara, biashara zao ndo zinawakomboa. Sijai kuamini katika uchawi na wala siwezi kuamini. Mimi naamini nguvu ya Mungu inanilinda. Kwa labda anaweza kana labda amejaribu afu Mungu mwenyewe ataona da. Kijana hamna, kijana wangu bwana bado ndo kwanza anaanza jamani, msameheni. Kwa Mungu mwenyewe anakuwa anaviepushia kando.
Sawa, hizo ni story ambazo nazo. Na vipi kuhusu ushakuwa star nowadays, unajulikana alhamdulillah, tunasemaga hivi, tunashukuru Mungu kwa kidogo ambacho tunacho. Na imani DM yako imekaa iko poa sana, lakini wanasema mapenzi ni kitovu cha uzembe. Vipi, tumewapanga au ndo tunataka tuoe?
Hapana, mimi nataka nioe kasa. Nataka nioe ndugu yangu. Utakiwi kuchanganya mapenzi na kazi. Mimi naamini hata shabiki ambaye anakufuata leo hii anajihusisha, anakuhitaji kimapenzi, basi amini tu kwamba huyo ni shabiki na mheshimu katika engo yake ya ushabiki. Ukishaweka tu mapenzi na kazi, basi utakuwa utawahi sana kukinai kwa watu. Yaani watu watawahi sana kukukinai. Naweza nikasema kwamba kwa mfano leo hii labda fulani amenifuata DM, oh, chapa ilale umekamata unakunguta, unakamata ule night unakunguta, babu. Utafeli sasa, mwisho wa siku unajikuta umemaliza kijiji hapo sasa una shabiki yani.
Wake zako.
Wote wake zako sasa inakuwa haipendezi.
Sawa. Tuzungumzie hapo, umesema kwamba unataka kuoa. Ikitokea mwanamke wako anaomba umpost kwenye Instagram yako ama umweke DP Instagram umpost umention. So nataka kumuoa bwana, tunafahamu Kimbembe ni mwanaume bana, lazima uwe na mtu. Hem, tuambie tunapost shemeji?
Anapostika.
Anakuforce umpost, tutaposti.
Tunaposti. Namposti kasa, kwa nini simposti yake ndio mke wangu? Namposti.
Wewe kama unapunguza mashabiki wa kike wanasemaga.
Hamna. Hamna, siamini kwenye hiyo engo, siamini. Namposti apostika mama basi.
Hivi toka uanze kwa hivi unajulikana kwenye jamii. Usha kupata tukio lolote kuhusu mahusiano ukapiga na kitu kizito mpaka ukasema ah, ngoja kwanza ni relax, mapenzi yana wenyewe?
Kwa upande wangu bado.
Nisiwe mnafiki, bado sijakutana na tukio.
Kwenye maisha yako au toka kwenye maisha, nasemea kwenye yani maisha yako kwa ujumla je?
Umesema maisha ya sasa hivi, si ndio?
Je, kwa ujumla back in the days nini zile?
Nyuma kwamba kama nishawahi kupitia tukio? Nimewahi, nyuma nimewahi kupitia.
Mangapi?
Mawili.
Yalikuwa heavy au kawaida?
Mawili. Heavy mpaka nimeyakumbuka hayo heavy babu. Huwezi kukumbuka kitu ambacho sio heavy. Hayo alikuwa heavy.
Ushakumpiga mtoto wa mtu tukio?
Mimi sijawahi. Mimi waga wananioneaga tu. Kabisa ndugu yangu, mimi wananionea wao tu.
Hivi kuna yule mtu ambaye alikukataa Kimbembe kwa sababu hauna status fulani ama hauna pesa, hivi sasa anatamani kurudiana na wewe. Yupo huyo mtu?
Yupo lakini japokuwa atumii haja yeye front moja kwa moja, anatumia rafiki, anatumia ndugu. Nawasikiliza afu tena basi tena maisha yashabadilika, yashaendelea na mimi tena na maisha yangu. Na pia sitawezi kumkwaza eti yule naye kwa sababu eti nilikuwaga na mtu before. Akati yeye mwenyewe kuniacha mimi katika hiyo engo. Kwa hiyo huwa simu entertain. Nasikiliza basi.
Ni huyo mmoja tu ama kuna wengine pia anatamani kurudiana na Kimbembe tena?
Kasa, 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 kasa. Niwe mmoja.
Sawa, kama ni huyo mmoja basi sawa. Hivi unafikiri anapotaka kurudiana na wewe, nyimbo gani waga inakujaga akilini? Mimi mtu anataka kurudi kwangu nakumbuka ile ngoma nishakusahau. Wewe nyimbo gani ambayo waga unaikumbukaga? Ex wako anataka kurudi nyuma, alafu upo kwenye penzi moto, yani heavy, hauwezi kutoka hata kwa dawa.
Sidhani kama kuna nyimbo huwa inanijia kichwani. Sijawahi kuchanganyaga mapenzi labda nikiumizwa afu nichanganye na nyimbo. Huwaga naona yani naona kama vile yani nazidisha stress. Naona kama vile nazidisha stress kwa sababu mfano mzuri nyimbo ya huyu jamaa alisema umeachwa wewe, umeachwa. Sasa ile ukiwa kweli umepitia ile tukio, ndugu yangu huwezi kuwa na amani, asikudanganye mtu. Yaani unaona da kweli sasa ndo nimeachwa. Yaani unaona mbona kama vile ananichamba fulani hivi. Kwa hiyo huwaga sijai kurelate kati ya mahusiano ya kweli kwenye kuachwa afu nichukue na mziki niweke. Huwaga sijai kuamini katika hiyo engo.
Mama Kimbo kama mama yetu. Hebu mzungumzie Mama Kimbo hapa.
Mama Kimbo ni mama ambaye mjasiriamali, ni mama ambaye mpambanaji sana sana sana. Ni mama ambaye kwangu mimi amekuwa mama rafiki, kwa sababu nikimzungumzia Mama Kimbo naweza nikasema nazungumzia, nikimzungumzia Mama Kimbo naweza nikasema namzungumzia mtu ambaye tumeuona wote mlango kwa pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi Mama Kimbo ni combination ambayo haitoishia tu kwenye Mama Kimbo, bali ni combination kati yangu mimi na yeye. Ni mwendelezo wa project ambazo inshallah zijazo tutakuwa tu pamoja. Kama ambavyo unaona watu bado wana kiu kati ya Kimbembe na Mama Kimbo, basi Mama Kimbo kwake nimeweka alama na mimi pia kwangu ameweka alama katika maisha yangu. Kwa hiyo ni watu ambao tutakuwa hivi moja kwa moja inshallah mpaka atakapofika inshallah.
Tutashikana sana. Unapenda kusikiza muziki wa Bongo Flava?
Ya, napenda
Kwa kiasi gani?
kwa kiasi fulani.
Mwanamuziki wako bora kwa mwaka 2021 ni nani ambaye amefanya wonders? Tutoe tu unafiki. Unafikiri jamaa kama kungekuwa kuna tuzo za muziki, basi angekuwa msanii bora.
Alikiba. Alikiba. Alikiba nimependa hicho kifanya, nyimbo zake zote nimezipenda.
Ngoma ipi ambayo ukisikiza Alikiba na kufanya umpende mpenzi wako maradufu? Labda ana sifa ambazo anazo.
Utu.
Kwa shemeji licha ya uzuri na upendo.
Utu na utulivu umebariki.
Nani?
Angalia sasa hapo ndo unapofeli sasa.
Basi basi tumwimbie kidogo.
Majina ya nini kasa majina wote huu?
Tumwimbie kidogo.
Bwana kasa, majina ya nini? Nimbe.
Mwimbie. Mimi unaogopa watu wa Sente Zanzibar.
Hapana. Nimwimbie hivi sasa.
Yes, ndio yule ambaye namjua mimi. Basi mwimbie nyimbo ambayo unampenda.
Utu na utulivu umebarikiwa, utu na utulivu licha ya upole na uzuri na utu. Na utu. Bwana naingia studio sote zaidi. Simzungumzii tu Alikiba, naweza kumzungumzia hata Kusa naye. Kusa I wish yeye imepenetrate. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukijaribu pia kupita engo nyingine ukiona wenzako wanapita hivi, na jaribu kuwa mbunifu pita hivi. Nadhani pia nayo inasaidia kuboost. Dada yangu Maua Sama naye pia nimependa Zai. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo unazifeel, kwa unazisikiliza.
Kwenye zaa tungeingia tungeua eh?
Nini?
Zai mule tungeingia tungeua kwenye kichupa.
Ningeingia mimi? Hatari.
Sawa, mimi nafikiri nimemaliza maswali yangu ambayo nimepanga kukuuliza. Unaposikia jina la Philip Mipango kwenye akili yako, kitu gani ambacho kinakujia?
Jina la?
Philip Mipango.
Hapana.
So makamu wa rais kweli? So makamu wa rais.
Kasa huko tunashindwana sasa. Jamani wananchi, mimi ninachojua tu kutafuta hela yangu.
DP yako nimeipenda. Kirefu cha DP ni nini?
Kirefu cha DP. DP DP DP. Mungu wangu. DP. Identity. I say. Sikuwahi ku.
So display profile. D inasema kwa display afu ile P profile.
I'm not sure. Naomba usiniconvince.
Ndio DP.
Ete, basi na uhakika ngoja nitaulizia. Baki sikuamini sana.
Next time nikija nitakwambia kirefu cha USB, kwa jiandae.
Kasa unajitahidi sana kurudisha shule mshikaji wangu, japokuwa siko upande huo.
Basi baby, tumemsave nani kwenye simu yake? Baby wako umemsave nani?
Nimemsave nani? Nimemsave love.
Sawa. Mimi nashukuru kwa sehemu yako Kimbembe, nakupa nafasi ya kuzungumza na watu ambao wanatamani kila siku kuona Kimbembe akiwa mkubwa zaidi hapa ambapo leo alipo.
Kwamba?
Nakupa nafasi ya kuambia mashabiki zako ambao wanatamani kila siku kuona Kimbembe katika level kubwa zaidi. Achana na wale mahater.
Okay, kikubwa kwa upande wangu ni waahidi tu mashabiki zangu. 2022 ndio imeingia na nimejipanga pakubwa sana nihakikishe kwamba nawapa burudani, yani burudani hazikauki. Pia msiache kutembelea katika page yangu Instagram, natumia Kimbembe TZ. Pale kuna vitu vingi waga na vitu pia, especially katika upande wa viclip clip hivi vya uchokozi chokozi na kuwa na vitu pia pale. Kwa hiyo mnaweza, kwa watu ambao sasa hivi mnanimiss kwamba da Kimbembe tumemiss tumchungulie, mnaingia pale Instagram Kimbembe TZ, mtakuta pale habari kibao na watu pia nawadondoshea kama zote. Awe ya leo kali mpingo umeliwa na mchwa. Awe ya leo kali mpingo umeliwa na mchwa. Awe ya leo kali mpingo umeliwa na mchwa.
But yes, of course, hope uko poa, uko poa kabisa. Umeweza kumsikia Kimbembe na plani zake za mwaka 2022, lakini pia kwamba kwake yeye anaona comedy inapoelekea inaelekea kwenye mabifu kama ya kimziki, afu kama anakuja anakataa, as long as kwamba wako poa wanapumua bwana, sisi tuzidi kuombea tu tuone comedy yetu iko poa. Au sio? Ni Bongo Trendy TV, behind the camera iko Mnyamwezi wa kila kukicha, ni Patrick Kaloli. Usiache kutufollow, kusubscribe pia. Salute kwako.
Bongo Trendy TV.